Za juu baada ya kukamilika kwa mechi 6-6 kwa kila timu ndizo zinazosonga mbele katika hatua ya robo fainali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na kwa msimu huu TP Mazembe ambao msimu uliopita waliishia hatua nusu fainali na kutolewa na Al Ahly ya Misri iliyokuja kuwa mabingwa, wanakutana na Yanga ambayo pia msimu uliopita ilionyesha kiwango kizuri ikatolewa kwa matuta na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kwenye hatua ya robo fainali. Kwa nini kunaonyesha dalili ya hofu kwenye kambi ya TP Mazembe? Ni kubwa ni juu ya kile ambacho Yanga walikionyesha katika mechi yao iliyochezwa kule Lubumbashi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni katika mechi ambayo iliisha kwa sare ya 1-1. TP Mazembe ndio waliokuwa kwanza kufunga bao la utangulizi katika dakika 41. Yanga walikuja kusawazisha kuelekea mwishoni mwa mechi dakika ya 90 kwenye ubao, ongeza dakika 4 za mwamuzi ili kufidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali. Prince Mpumelelo Dube akaifungia Yanga bao la kusawazisha. Ni mechi ambayo licha ya kwamba iliisha kwa 1-1, lakini Yanga waliokuwa ugenini walitawala mwanzo mwisho, kwa maana umiliki wa mpira Yanga walimiliki kwa asilimia 57 dhidi ya 43 za wenyeji TP Mazembe. Yanga walipiga mashuti mengi zaidi. Yes, TP Mazembe walipiga mashuti 12, kati ya hayo yaliyolenga lango yalikuwa mashuti mawili tu, lakini Yanga wageni walipiga mashuti 18, kati ya hayo matano yakilenga lango, kuashiria namna gani ambavyo Yanga walikuwa juu kwenye mchezo huo, pengine walistahili kikubwa zaidi kuliko sare. Na kinachotisha zaidi ni juu ya uchezaji wa Yanga ya sasa chini ya kocha Sead Ramovic, raia wa Ujerumani mwenye asili ya Bosnia na Herzegovina. Yanga wamekuwa wakienda kwa kasi zaidi kwa wapinzani wao wanaposhambulia, huku pasi zao zikiwa za moja kwa moja zaidi, mashuti yao mengi yakiwa kwa usahihi zaidi. Ni Yanga ambayo hivi karibuni katika Ligi Kuu Tanzania Bara chini ya Sead Ramovic mechi 5 imeshinda zote zote, kwa hiyo ufanisi wa asilimia 100. Lakini hilo halitoshi, wameshindaje? Wameshinda jumla ya mabao 18 wakiruhusu mabao mawili, ikiwa ni wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 27 na sekunde 41. Hili linatosha kabisa kuwafanya TP Mazembe waingiwe na hofu juu ya kiwango cha Yanga hivi sasa chini ya kocha Ramovic. Walionja shulba ya Yanga namna uchezaji wake kwa falsafa yao ile ambayo inazungumzwa mara kwa mara kuelekea pia katika mechi hii, gusa achia twende kwao, ambayo ina akisi juu ya kile kinachochezwa na Yanga. Mabeki wao pembeni wakipanda mara kwa mara, wachezaji wao wa safu ya kiungo cha ushambuliaji na washambuliaji wao mara zote wakishambulia kwa kasi na kuonekana kuwa ni hatari zaidi, huku mpishano wa nafasi ukiwa mkubwa. Pedro Pacome Zouzoua akionekana anatokea upande mmoja labda wa kulia, lakini mara zote akionekana kushoto na kati. Wakati huo Stephane Aziz Ki anaonekana kati, anaonekana kulia na kushoto. Mshambuliaji kinara Prince Mpumelelo Dube akionekana wakati mwingine kama winga akitokea kulia, kama winga akitokea kushoto. Vivyo hivyo kwa viungo wao kama Mudathir Abbas akisogea mbele juu na kuonekana kama namba 10. Kuna mchanganyiko wa nafasi mfululizo ambao unafanya wapinzani wapate shida kwa kiasi fulani katika mechi za karibuni wanazocheza Yanga, kwa sababu wakati mwingine hata mabeki wao wanaposhambulia wanabadilika na kuwa playmakers, wanakuwa viungo wa uchezeshaji. Wakati mwingine wakiingia ndani wana underlap na kuwa sehemu ya supportive strikers, yaani washambuliaji wasaidizi. Uchezaji huu wa Yanga ukiwafanya wapate mabao mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wakishinda 5-0 dhidi ya Fountain Gate, mechi za nyuma yake wakiwafunga Dodoma Jiji 4-0, wakiwafunga Tanzania Prisons 4-0, wakiwafunga Mashujaa 3-2, wakiwafunga Namungo 2-0, na kile ambacho alikionyesha katika mechi dhidi ya TP Mazembe, Mazembe wakiwa nyumbani lakini wakichezeshwa kana kwamba wao ni wageni na Yanga ndio wenyeji. Hilo kwa kiasi fulani ndilo ambalo limechangia TP Mazembe management yao chini ya rais wao Moise Katumbi Papa kubuni utaratibu wa kuwezesha wachezaji wao kufanya ya ziada uwanjani, kujituma mwanzo mwisho, ikiwa ni miongoni mwa njia za kukabiliana na Yanga hii inayocheza kwa kasi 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 kubwa zaidi. Nini wamefanya TP Mazembe? Ni kwamba kuelekea mechi hii Moise Katumbi, rais wa klabu hiyo, akinusa hatari ya kucheza na Yanga hii kwenye uwanja wa Mkapa, huku akikumbuka mechi ya mwisho ya TP Mazembe dhidi ya Yanga kwa Mkapa msimu 2022-23 katika kombe la shirikisho akiwa kwenye kundi moja kwa Mkapa, TP Mazembe walifungwa mabao 3-1. Inakumbukwa pia hata marudiano kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Lubumbashi, TP Mazembe walipoteza 1-0 kwa Yanga. Lakini sasa wanarejea kwa kujua kwamba Yanga imebadilika sana hivi karibuni chini ya Ramovic, hasa kutokana na aina ya uchezaji unaotoka kuelezea. TP Mazembe chini ya uongozi wao Rais Katumbi umetoa ahadi zifuatazo. Moja, Kila goli TP Mazembe uongozi wao chini ya Rais Katumbi watalilipia kwa dola 50,000 kama bonus kwa wachezaji wao. Ndio, dola 50,000 kwa kila bao. Kwa hiyo wakifunga mabao mawili dola 100,000, matatu dola 150,000, manne dola 200,000 na kadhalika. Na hii maana yake ni nini? Kwa mbadilishano wa leo wa fedha Benki Kuu ya Tanzania BOT, dola moja ya Kimarekani leo hii ambayo ni tarehe 2 kufikia saa 12 jioni ilikuwa dola moja ya Kimarekani inabadilishwa kwa shilingi za Kitanzania shilingi za Kitanzania 2386 na senti 56. Yes. Kwa lugha nyingine unapozungumzia dola 50,000, hii maana yake kwa fedha za Tanzania kila goli moja ni shilingi za Kitanzania shilingi milioni 119 na 328,000. Yes, ni fedha nyingi mno kwa bao moja. Kwa hiyo mabao mawili unazidisha mara mbili, matatu unazidisha milioni 119 328,000 mara tatu. Hii ni zawadi ya kila bao watakalofunga. Lakini hiyo haitoshi. Katumbi na management ya TP Mazembe kwa ujumla imeahidi kwa wachezaji wa TP Mazembe kwamba licha ya kupewa fedha za kugawana kwa thamani ya kila bao watakalofunga, lakini wakishinda mechi, basi watapata zawadi ya dola za Kimarekani dola 200,000, dola 200,000 za Kimarekani. Na hii maana yake ni nini? Kama tumeona hapa dola moja ya Kimarekani kwa tarehe 2 kufikia saa 12 jioni ni shilingi 2386 na senti 56. Maana yake kwa dola 200,000 wachezaji wa TP Mazembe watapewa wagawane bonus ya shilingi za Kitanzania endapo watashinda mechi hii milioni 477 na 200,000. Yes, na 200,000 ukizibadilisha hizi kwa kiwango cha dola tulichotoka kukielezea. Sasa milioni 477 na 200,000 endapo atashinda, na ili ushinde maana yake umefunga mabao na kuna dola 50,000 50, yani kuna shilingi milioni 119 328,000 kwa kila bao. Utakuja unaongezea kwenye dola 200,000 na zote hizo watagawana. Bila shaka mifuko yao itajaa chekwa, fedha kede kede, ili tu kushinda mechi. Na hiyo ndio ushahidi kwamba ile kauli mbiu ya Yanga kuelekea mechi, kauli mbiu ya Yanga hivi karibuni katika kila mechi ikiakisi juu ya uchezaji wao, gusa achia twende kwao, imewatisha TP Mazembe na wamekuja na solution hii kwa wachezaji wao. Kwa lugha nyingine, tutarajie katika mechi ya Jumamosi shughuli haitakuwa nyepesi hata kidogo. Ni kwa sababu wachezaji wa TP Mazembe watakaopata nafasi ya kucheza, kwa mfano golikipa Aliu Badara Fati aise atacheza kwa kiwango chake cha juu kana kwamba ni fainali, kana kwamba hakuna mechi nyingine baada ya hii dhidi ya Yanga. Lakini beki mbili tunazungumzia Atibu Johnson Rajab, beki tatu Ernest Luzola sita. Mabeki wa kati hapa nazungumzia kina Magloire Ntambwe Manuma, unazungumzia kina Juzu Mungwengi, Wote hawa cheza yao itakuwa si ya kitoto katika kuhakikisha wanapata matokeo, sio tu ili timu yao iweze kufanya vizuri katika kundi lao na kujiongezea nafasi ya kusonga mbele kwa kufikisha pointi 5 pindi ikishinda dhidi ya Yanga, kwa sababu hivi sasa ana pointi 2, lakini kuzoa hizi fedha hizi. Viungo wao hapa tunazungumzia kina Mese Ngimbi Vumbi, hapa tunazungumzia kina Boaz Ngalamulume. Viungo wa ushambuliaji tunazungumzia kina Oscar Kabwit Shikombo, unazungumzia akina Gloire Mujaya, tunazungumzia akina Hainikoe. Wote hao kwa pamoja bila shaka watafanya mechi hii iwe na ushindani wa aina yake. Lakini uzuri wake ni kwamba kwa Watanzania, kwa wana Yanga hawapaswi kuwa na hofu, kwa sababu Yanga inakwenda katika mechi hii ikiwa katika hali nzuri sana. Kocha Sead Ramovic ni juu yake tu kuamua silaha gani azitumie kucheza dhidi ya TP Mazembe. Ndio, golini amerejea kikosini Djigui Diarra ambaye aliumia katika mechi dhidi ya TP Mazembe, alilazimika kutoka kaingia Khomeini Abubakar, lakini kuelekea mechi hii yuko fiti. Mwalimu kuamua amtumie Msheri, amtumie Djigui Diarra, amtumie Khomeini. Lakini kwenye beki mbili Kouassi Attohoula Yao anaelekea kwa fiti. Vile vile Kibwana Shomari amecheza katika mechi za karibuni, amekuwa katika kiwango bora sana. Nambari 3 Pikipiki hapa nazungumzia Shadrack Isaka Boka amerejea, yuko fiti, alikosekana katika mechi iliyopita dhidi ya TP Mazembe akacheza kibabage, lakini hivi sasa yupo Shadrack Isaka Boka kucheza dhidi ya wakongwe wenzake. Wakati huo huo Nickson Kibabage yupo, ni mwalimu tu kuamua. Katikati Ibra Bacca yupo fiti, unazungumzia Azizi Andabwile, unazungumzia Dickson Job, unazungumzia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini eneo la kiungo Kuna utajiri wa kutosha kwa mwalimu. Khalid Aucho Doctor yuko tayari kuitumikia Yanga katika siku hii. Tunazungumzia Mudathir Abbas, tunazungumzia Duke Abuya ambaye pia hucheza katika eneo hili katika siku za karibuni. Azizi Andambwile ambaye wakati mwingine anacheza kama beki wakati, anaweza pia kucheza katika maeneo haya. Salum Abubakar Shwaboy, tunazungumzia Jonas Mkude Nungunungu. Kuna utajiri wa kutosha. Lakini kwenye viungo wa ushambuliaji Faridi Musa yupo fit. Unazungumzia hapa Peodoh Pacome Zouzoua ambaye katika ligi hivi sasa ana mabao 5, ana assist 4. Yuko vizuri kweli kweli. Katika mechi dhidi ya Fountain Gate alionyesha kiwango bora sana, akawa man of the match, akafunga mabao 2. Yupo. Lakini unazungumzia Stephane Aziz Ki, yupo fiti. Clement Mzize Walid katika ligi ana mabao 6, yupo vizuri, ana kasi, anapiga chenga, anapiga mashuti, anafunga kwa kichwa. Prince Mpumelelo Dube, wote performance katika mechi za hivi karibuni. Dube ameibuka kuwa miongoni mwa wachezaji wenye uhakika wa kupachika mabao tangu alipoifunga TP Mazembe katika mechi iliyoisha 1-1. Amerejesha kiwango chake cha kuweka mipira wavuni. Katika ligi hivi karibuni tu amepiga hat-trick dhidi ya Mashujaa, akafunga mabao mengine, ana mabao 5 ndani ya muda mfupi baada ya kuanza ligi kwa kusuasua. Mechi 10 hakuwa na bao, lakini sasa amerejea katika makali yake, mchezaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe, mgongoni nambari 29. Lakini kuna Kennedy Musonda, mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia. Mara zote amepewa nafasi, amekuwa katika kiwango bora sana. Je, itakuwa vipi katika mechi hii ambayo Papa Moise Katumbi ameshaonyesha hofu dhidi ya Yanga na management na uongozi wa TP Mazembe kwa ujumla, na hivyo kuja na zawadi nono kwa wachezaji wao? Ni swala la kusubiri.